2021 tulikuwa na vifo 26,800 vilivyosababishwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Hii ni sawa na vifo 73 kwa siku. Leo tunapomaliza hii siku ya tarehe 24, Watanzania wenzetu 73 wanafariki kwa sababu ya kuugua ugonjwa wa kifua kikuu. Jambo hili halikubaliki. Kifua kikuu kinatibika, nenda ukachunguzwe na kupata matibabu mara moja. Na changamoto hii naomba sote, ni kwa sababu kuna vyombo vya habari, nitumie fursa hii kuwahimiza Watanzania tuhimizane kwenda kufanya uchunguzi wa ugonjwa wa TB.
Aidha, Waziri Ummy amewataka Watanzania wenye dalili za ugonjwa wa kifua kikuu wafike hospitali kuweza kupata vipimo na kuweza kupata uhakika wa gonjwa hilo, sio kwenda kwa waganga wa kienyeji ambapo wanapoteza muda.
Naomba msiende kwa waganga wa kienyeji, nendeni hospitali mkachunguzwe kifua kikuu, kwa sababu kifua kikuu kinatibika na matibabu ya kifua kikuu ni bure. Katika kuadhimisha siku hii ya kifua kikuu, ninawahimiza Watanzania wote wenye dalili za ugonjwa wa kifua kikuu.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye ni mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa, hapa akaiomba serikali kupitia Wizara ya Afya itoe vibali ili waweze kuajiri watumishi wapya katika vituo vya afya na zahanati ili waendeleze jitihada za kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu.
Kuomba sekta yako bado inakabiliwa kwa kiwango kikubwa sana na uhaba wa watumishi, na Tanga ni miongoni mwa wahanga. Tuna takribani vituo viwili vya afya, lakini mpaka sasa tunavyoongea vinashindwa kutoa huduma kama kituo cha afya na badala yake vinaendelea kufanya kazi kama zahanati. Tukuombe wewe kupitia nafasi ulionayo, tuombe.